To, KTN News, Nairobi.
Tukiachana na hao ya wanafunzi, wakazi wa kijiji cha Solio 4 katika eneo bunge la Laikipia Mashariki, kaunti ya Laikipia, wamesema wataelekea mahakamani ili kutafuta usaidizi zaidi wa kisheria kufuatia madai ya unyakuzi wa uwanja na mwekezaji mmoja. Wakazi hao waliandaa mkutano na naibu kamishna wa Laikipia ya Kati Joshua Marete kuhusu kutatua utata unaozingira uwanja huo na kuelezea kwamba wana wao wamekuwa wakitumia uwanja huo kwa miaka 9 sasa. Kwa upande wake, kamishna Marete amekariri kwamba mwekezaji huyo ndiye mmiliki halali wa uwanja wenyewe kwa mujibu wa hati miliki ya ardhi.
Title deed, as it was led by DCC Mr. Marete, it is leading 1.83 hectares. And if you convert 1.83 of a hectare, it is 4.5 acreage. But on the ground, it is 9 acres, the one Caesar is claiming to be owning. So we are in need of a playground for small school children.
Tumesema hatutoki, na hata kama kuna maneno tutaletewa huko, sisi hatutoki juu hatuna pahali pengine pa kuenda.
Wananchi wameweza kuzungumza na kutuambia historia kidogo kuhusu shamba hili, na tukawaambia kitu cha muhimu ni kufuata sheria zile zimewekwa na maofisi ambayo yametengwa ili kufuatilia haki za wananchi. Kwa sasa ile kitu tumekubaliana hapa na wananchi kwamba wasichukue sheria mikononi.
Haya, tuelekee pwani sasa.